Sana. Na si speaker inaenda mbali sana. Ni kama una address Norkopir County mzima. Ama unaweza kunisikiza nikiwa hapo?
Yes.
Mama, mulomele munisala.
Asante.
So, asante executive members wa ADC, Bwana Mwalimu, Liaison Officer, host wetu Reverend Rufus, pamoja na Mrs. Rufus, leo ndio nimemwona mzee, pamoja na Mama Mission na ofisi yetu ya wamama, Mama Region na assistant wetu secretary wa wamama, na members wetu wa Executive Council wako hapa, viongozi mnaolinda region hii ya Norkopir, wazee wa kanisa hii, makuhani wetu pamoja na wamama, niwasalimu. Bwana asifiwe. Amen. Mbarikiwe sana. Nitakuwa mfupi wa maneno. Kitu ya kwanza kwa sababu ya kushiba sana. Kitu ya pili kwa sababu ya kuwa na furaha mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akishiba sana na awe na furaha mingi, ana maneno nasema tena? Unaweza kusema na useme sasa mengine ya uongo. So, mimi kwanza ni kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha kutembea katika region hii ya Norkopir. Reverend Rufus pamoja na Mrs. Rufus, asante kwa vile Mungu aliwatuma eneo hii na mkakubali kuwa wajumbe wa kazi ya Mungu. Asante kwa makasisi wale ambao pia ni majirani wenu wa eneo hii. Asante kwa pastors ambao mnalinda kanisa hii kila uchao, na mama assemblies na viongozi wote mpaka kule kwa kijiji, mnafanya kazi iliyo nzuri. Kutembea kwetu katika region hii tumefurahishwa sana, pamoja na ujumbe wangu tumefurahishwa sana. Tumetembea mpaka kule Galilaya, tumetembea mpaka kule EPZ, na sasa mwishowe tumetembea mpaka hapa Norkopir Assembly. Na huenda kama jua lingekuwa linaendelea, ni kama mngetuona mtupeleka mahali pengine. Kuna hiyo uwezekano. Yes. Sababu ninasikia mko na assemblies nyingi, jambo ambalo ni mzuri zaidi. Kutembea kwetu hapa Norkopir ni kufuatilia mipango ya kanisa la Mungu. Na nikikumbuka sana, kuna ujumbe umetoka hapa Norkopir, ukaja kule Mission, ule ujumbe ambao sasa ulikuja kufungua barabara yetu, ikiongozwa na Youth Region na wazee wale aliokuwa na wao. Niliguswa sana na mambo ya ujumbe huo, sababu walikuja kwa boma mapema, na hiyo siku ilikuwa tunaenda kuzika kasisi wetu sehemu ya Kisa, region ya Namasoli. Kasisi wake alikuwa ameaga, na delegation yangu yote ilikuwa inaelekea kule, na hawa nao wamekuja na mambo ambayo walihitaji kusikizwa. Nilipowasikiza kwa muda mfupi, mambo yao yalinigusa sana, because walikuwa wanaongea ni kama wanataka walie, ni kama wanataka walalamike. Nikawaambia, "Sasa nyinyi maneno yenu nimesikia, na kwa sababu mimi naenda matanga, nyinyi sasa mrudi Norkopir, muende kuambia kanisa tumeonana na Bishop, na mimi nitapanga kuwatembelea." Wandugu hao hawakukubali hiyo. Wakasema, "Wewe enda tu matanga, hatujatosheka na mazungumzo ambayo umetupatia hii ya muda mfupi. Tutakungoja tu urudi, utuongeleshe, tutosheke." Wazee hao. Na kweli tukaenda matanga, tukamalizana, tena tukarudi karibu saa 11 ama saa 12. Tena tukafungua mazungumzo.
Ambaye alienda karibu saa 4 za usiku. Tunalinganisha hili, tunalinganisha hili, tunalinganisha hili, tunalinganisha hili, na bado walisema basi, Bishop, kama umetupa hiyo ahadi, basi tutapeleka maombi yetu kwa mkutano wa Norkopin, lakini wewe kuthibitisha yale umesema, utufatishe barua ile ambayo itakuwa pia defense yetu, sababu maneno tu peke yake hii inaenda tena kuleta moto zaidi. Nikamwambia hapana, nyinyi endeni na barua yangu tena inakuja kule Norkopin kuthibitisha na kueleza kanisa mawazo yangu kutoka katika moyo na mwelekeo na msimamo wa ofisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilifurahisha kabisa sababu niliwatazama hawa kama ni watetezi wa kanisa. Unajua mtu akiongea, mimi sitazamangi watu vile nyinyi mnavyotazama. Mimi hutazama mioyo ya watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua nyinyi hupenda kutazama watu kwa maneno tu yale wanasema, ama kwa sura zao, ama vile wanavyokaa, lakini mimi Mungu amenipa neema ya kumulika mioyo ya watu. Niliangalia katika mawazo yao na nikaguswa hata mimi vile walikuwa wanatetea kanisa lao, ya kwamba hawataki kuona kanisa linaharibika. Bishop, tusaidie kanisa lisiharibike, na wakarudia na wakarudia. Mwishowe walini